Tunapoelekea kuadhimisha siku ya wanawake duniani, uongozi wa rais mwanamke kwanza ni uongozi ambao umetukuka kwa taifa letu kujivunia, kwani dunia nzima inatuona kwamba na sisi tumeweza kuheshimu haki ya wanawake kuwa viongozi. Kwa hiyo tunapozungumzia uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa mwaka mmoja, tunasema kwanza amefanya kazi nzuri, kazi ambayo ni ya kupigiwa mfano kulingana na hali ilivyo, ambako hivi sasa kuna changamoto nyingi, changamoto za mabadiliko ya nchi, lakini pia changamoto ya janga la corona, lakini pia kuna vita huko duniani. Kwa maana hiyo haya yote yanaathiri uchumi wa nchi. Kwa hivyo kulingana na namna ya hali ilivyo, tunaona kabisa ya kwamba Rais Samia Suluhu amejitahidi kufanya kazi yake kwa weledi, amejitahidi kufanya kazi yake kwa kushirikisha wananchi, lakini pia na viongozi wengine. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Rais Samia ni kiongozi shupavu ambaye anaweza akaendelea kutuongoza katika kipindi chake cha uongozi. Nikipata fursa ya kukutana na Rais Samia Suluhu, jambo la kwanza nitakalomwambia ni kwamba Tanzania bado tuna vita kubwa ya ukatili wa jinsia. Ukatili wa jinsia umekuwa ukivuta maendeleo ya jamii, ya familia nyuma, na hivyo itungwe sheria kamili kabisa ambayo inazuia masuala mazima ya ukatili wa jinsia katika jamii yetu.
Leo nimefurahi sana kuweza kushiriki kuzungumzia swala la siku ya wanawake duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu ni haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Mimi nitoe rai kwa wanawake wenzangu, vijana ambao tunakwenda kusherehekea sikukuu hii ya leo. Kuna nafasi kubwa sana ya wanawake kushiriki katika ngazi mbalimbali. Na sisi wanawake ambao tumewatangulia kwenye ngazi za maamuzi tumefanya mambo makubwa sana. Kijamii tunaona familia ambazo mwanamke na mwanaume wote wanashiriki katika kutafuta, familia zinakuwa bora na kipato chao kinakuwa imara. Kwenye michezo tunaona timu yetu ya taifa ya Twiga Stars wameshiriki katika mashindano makubwa ya kitaifa na kimataifa na wamefanya vizuri sana. Ndani ya bunge wanawake tunafanya vizuri. Uwakilishi wa wanawake ndani ya baraza la mawaziri, kamati mbalimbali umekuwa na tija kubwa sana. Tumefanikiwa wabunge, bunge lililopita tumeleta mswada na umekuwa sheria, tumetengeneza sheria, wanawake wanaweza kushika nafasi mbalimbali za uongozi. Hizo ni fursa ambazo tumezitengeneza. Sasa hivi ajenda ya kubagua wanawake katika jamii ni ajenda ambayo imekufa, kwa sababu mwisho wa siku matunda makubwa yanaonekana pale jinsia zote mbili zinaposhirikishwa na kufanya kazi kwa pamoja, na hapo ndipo tunapotengeneza maendeleo makubwa ya taifa letu.
TAMWA tunasema zuia ukatili.
Zuia ukatili.